Wizi wamezidi.
Sasa hivi weke simu ndani chini ya mvungu, basi pia uwe na uangalifu. Vijana wanapita popote
Hayo madirisha kukatiwa waya tena ndo kila leo.
Kachukua TV na kisimu kidogo.
Kuna feni ambalo kuwa ni jipya hakuchukua. Kufikia mpaka step mwizi anaingia ndani, anachukua kibubu, anavunja mule mule ndani, anatoa pesa, anakuachia kibubu mule mule ndani.
Tunataka ulinzi, yani hata askari jamii wa kuwepo wowote, tunaweza kujitolea hata sisi vijana.
Kuwepo kwa matukio ya wizi na kuchanua madirisha katika makazi ya wananchi wa shehia Miti Ulaya mtaa wa Makadara. Hali hiyo imekuwa tishio pamoja na kuzua taharuki kubwa na kukaa kwa wasiwasi kwa wananchi hao. Ilivyo bahati, mara baada ya vilio vya wananchi hao, kipaza sauti cha Mshindo TV kimewafikia wananchi hao ili kutueleza kwa kina mkasa mzima wa wizi wa matukio unaoendelea katika shehia hiyo.
Wizi wamezidi. Tushaibiwa mara ya kwanza gesi mbili, redio, tumeibiwa mara ya pili gesi tena na baskeli. Tumeibiwa mwisho leo asubuhi hii tumeibiwa TV na simu kachukua mwizi asubuhi, tumo mumu ndani saa 2. Kwa hiyo tumechoka na hii tabia ya wizi, tumechoka. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, mtusaidie nyinyi kama nyinyi, sijui mtatusaidia vipi, lakini hili swala la wizi lishatutosha. Tushachoka kuibiwa. Ukisahau mlango kidogo tayari hayo madishi nini vyote tena washatumalizia. Ukisikia majirani hapo pia na wao mashuka sijui nguo ukianika watu wanachukua. Hayo madirisha kukatiwa waya tena ndo kila leo. Kwa hiyo tumechoshwa na hii tabia. Tunaomba serikali za mitaa, masheha, madiwani watusaidie, kwa sababu sisi hatuna vya kufanya. Sisi tushaibiwa, hatuna tena tuseme nini. Kwa hiyo wao kama wao ndo wana uwezo wa kusema kitu na wao ndo wanaweza kusikilizwa. Kwa hiyo wao ndo watusaidie sisi wananchi wao kwa swala hili. Tunapata tabu, hivyo visimu vyetu ndo kila siku vinaibiwa madirishani.
bana. Mwembeladu siku hizi inatisha sana. Mwembeladu tofauti na zamani. Sasa hivi weke simu ndani chini ya mvungu, basi pia uwe na uangalifu. Vijana wanapita popote. Mie juzi nimeibiwa iPhone yangu, imebakishwa na kisimu hichi hapa, hakina mbele la nyuma. Line ile line imeshinda hata kutia hapa. Sijui hata nimpigie nani. Makadara ndio ilivyo jamani sasa hivi. Kuku wanaiba bata, kuna wafuga punda kibao wala vidonge kibao sasa hivi. Na kati zamani mambo yalikuwa hamna. Shauri wangu mimi ninachoomba kwa serikali bana, tufanyiwe utaratibu wa kwamba hata kuwekwa hata askari jamii hapa mitaani, angalau hawa vijana kidogo watapungua utovu wa adabu. Kwa kutokana sasa hivi wamezidi, hasa amekirihisha. iPhone juzi tu imeibiwa, imebakishwa na kiswaswadu hichi hapa.
Wizi washatutosha, wanatuibia sana na hatuna msaada. Unapokwenda utatiwa huku tuwe huku. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, tushachoka na huyu mwizi mwenyeji, maana anakuwa kashapajua kashapaelewa. Kwa hiyo kazi yake kuja, anajua saa hizi nende, anachukua vitu vya watu. Tushachoka hawa wizi, sijui mtatusaidia vipi. Mwizi anaingia leo, maana mimi simjui hata time aloingia, maana mimi asubuhi niko huko sijafungua hata mlango wa mbele, niko ndani mkaingia, yani sijui kaingia vipi. Kachukua TV na kisimu kidogo. Ehe. Kwa hiyo tushachoka, na wakituchukulia kama hivyo tangu hapo maskini wanatuzidisha ufukara na misaada hatuna, hata twende wapi hatujui, wakilishi wabunge hatuwajui wowote.
Kuhusu mkasa mzima wa tukio la wizi lilonitokea mimi, kwa kusema kweli lina utatanishi kiupande fulani. Kwenye nyumba yetu sisi tunakaa wapangaji 6. Lakini kuna kipindi niliondoka kama wiki 2 nyuma hivi, nikaenda zangu Pemba. Wakati niko Pemba nikapewa taarifa kwamba nyumbani kumefanywa hivi na hivi, nimevunjwa mlango na watu wakaingia ndani wakaenda kuchukua baadhi ya vitu. Kwanza kulikuwa na kibubu, wamevunja kibubu humo ndani wakatoa pesa, kwa hiyo kibubu akakiacha pale pale. Wakaondoka na jaba la vyombo, wakaondoka na mivao ya kanga mipya, wakaondoka na madira mapya, mitandio, madira ya kawaida wakaacha. Wakaondoka na mapazia takribani 15 makubwa, ila mapazia madogo madogo yote wakaacha. Kwa kusema kweli, wizi uliofanyika kwa upande wangu mimi ama kwangu mimi ni sawa sana kwamba mtu ukaenda kunichezea, kwa sababu ukaenda kuchagua hichi nataka, hichi sitaki. Kuna feni ambalo kuwa ni jipya mfano wake hakuchukua, ili uamini kwamba huyo mwizi ni kwamba yani kajiamini, sio kwamba anaingia sehemu fulani naenda kuchagua kitu fulani na kitu fulani.
Unajua kufikia mpaka step mwizi anaingia ndani, anachukua kibubu, anavunja mule mule ndani, anatoa pesa, anakuachia kibubu mule mule ndani. Huyo mwizi ni kwamba kajiamini. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba tunapojitahidi kupeleka malalamiko yetu kwa sheha, tunahitaji sheha apeleke ngazi za juu, kwa sababu wizi unapokithiri hata mtaa huo unaharibika. Sitaki kwamba siku moja ama hapo maisha baadaye Makadara itajike kama sijui Daraja Bovu, Makadara itajike kama sijui Kinuni, Makadara sijui itajike kama Jang'ombe. Hamna. Hii ni Makadara ipo town, kwa hiyo kidogo yale matatizo ya hapa na pale yapungue jamani. Tumechoka kusema kweli, wizi umekithiri, mtu anakaa anatia chaji yake usiku, simu hatii kwa amani, maana ukikaa vibaya dirisha tayari limechanwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana switch ambazo kwa yani mtu anakaa yumo ndani mwake, lakini zile switch zile basi anajitahidi ziwe mbali sana na dirisha. Kwa hiyo jamani, kwa kweli tumechoka.
Kweli kwa Makadara uhakika wakabaji, wizi wa madirisha wapo, wakabaji wapo, kwa mtaa Makadara wanaongoza. Tunataka ulinzi, yani hata askari jamii wa kuwepo wowote, tunaweza kujitolea, hata sisi vijana tukajitolea, ni kama mwanzo tulikuwa tunajitolea ni kwa kukulinda mtaa wetu Makadara, kwa sababu wizi wamejaa tele. Nimeibiwa nguo zangu juzi, wameziiba nguo kama 7 hivi mtaa Makadara. Sijachukua hatua yote, mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimenunua nguo nyingine mpaka sasa hivi, lakini hatimaye nataka kulinda mtaa wetu wa Makadara. Wizi wamejaa wingi, wanatoka mitaa juu, unawaona watoto wa wizi wamejaa, watoto wa Mboro wanakuja hapo, wamejaa tele, hata wa juu tunaona sura ngeni tu mtaani kwetu, wanakuja na mbwa. Kumeharibika Makadara kwa ufupi, ndugu zetu wanachinjwa, wanapokonywa simu. Ushauri wangu mimi ninavyotaka kwa serikali hapa, watusaidie askari jamii, tushirikiane kwa pamoja kama si vijana tulikuwa hatuna kazi yoyote, tunaweza kujitolea kwa kulinda mtaa wetu ukawa amani, na tunaomba ushirikiano watusaidie na wao ili sie tufanye mambo yetu.
Kutokana na hali ya machafuko ya wizi na matukio mengine mbalimbali yanayoweza kujitokeza kwenye shehia, wananchi wametakiwa kutoa taarifa kwa serikali za mitaa ili kuweza kusaidiwa pamoja na kutokomeza mbali vitendo vinavyowaletea taharuki wananchi kwenye shehia zao. Kutoka katika shehia ya Miti Ulaya, mtaa wa Makadara, langu jina ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.